Nne tano nyuma,
I talked the 2 weeks or 3 weeks back.
Bwana ametupa theme ya mwaka 2026.
God has given us the theme of 2026.
Amenipa theme miezi 4 kabla ya mwaka kuingia,
Has given theme 4 months before entering the month of 2026.
Sio kwa chochote, ila kukuandaa kama nabii kimaombi,
But to prepare you as a prophet in prayer.
Kwamba nataka kuingiza watu wangu kwenye majira haya,
I want to enter my people in this season.
Nataka kuingiza nchi yangu kwenye majira haya.
I want to enter my country in this season.
Kwa nakuambia miezi 4 kabla ya Disemba,
So I'm telling you 4 months before December ili uweze kuomba.
so that you can pray, So that you can pray.
Ili uweze kuomba.
So if a prophet,
Kwa hiyo kama nabii,
God reveals things to you
Mungu anamdhihirishia vitu kwako.
And you take it for granted, you as a prophet,
Wewe kama nabii,
when God reveals something to you, it is a responsibility for you to pray so that his people will not miss their season when it arrives.
Mungu akidhihirisha kitu kwako, ni jukumu lako wewe kuomba ili watu wake wasikose majira yao Ili hapo akifika.
Hallelujah.
Amen.
So we have a theme already for 2026.
Kwa hiyo tuna theme tayari ya mwaka 2026.
I'm in prayer,
Niko kwenye maombi
and when the right time comes,
na muda mwafaka ukifika Nitayatangaza,
I will announce it. Maybe early December.
Labda Disemba mwanzoni.
Hallelujah.
Amen.